Mimi naitwa Dr. Pius Chaya, ni mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, jimbo la Manyoni Mashariki lililoko mkoa wa Singida. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa hii heshima ya kupeperusha hii nafasi ya ubunge kwa jimbo la Manyoni Mashariki. Lakini kipekee nimshukuru rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli kwa kuja na huu mfumo wa mwaka huu ambao umeweka uwazi mkubwa sana kwenye upigaji kura. Na niseme kwamba mchakato wa kujaza fomu ulikuwa na vitu vingi, lakini mimi kama mara yangu ya kwanza nimejifunza vitu vingi sana. Lakini niahidi tu kwamba baada ya kupitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nadhani nitafuata masharti yote yale kulingana na fomu ya maadili ambayo nimeisaini, lakini nitahakikisha kwamba naleta matumaini ya watu wetu wa Manyoni Mashariki. Naamini kabisa chama chetu cha Mapinduzi kitashinda kwa sababu tumejipanga vizuri, tupo kuanzia ngazi ya matawi, vijiji mpaka kata, na watu wanatuamini. Tumefanya mambo makubwa, rais wetu amefanya mambo makubwa, watu wanamwamini sana. Naamini hatutakuwa na shida. Najua kuna upinzani, lakini huwa hautufanyi tushindwe kulala usingizi. Manyoni Mashariki tunaamini tutashinda zaidi ya 90%. Hasa hasa target yetu ni kuhakikisha kwamba rais wetu anashinda kwa kiwango kikubwa sana, ili tumpe heshima kwa sababu amefanya mambo makubwa sana na wananchi wanamwamini sana. Lina changamoto zake, lakini kuna vitu vingi ambavyo serikali ya awamu ya tano imeshafanya, na ndio maana tunasema kazi iendelee. Na mimi naamini katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza naamini kwamba tunahitaji kuwa na fikra mpya, lakini kitu cha pili tunahitaji kuwa na mbinu mpya, na kitu cha tatu tunahitaji kuja na Manyoni mpya. Na katika kufanya hivyo, cha kwanza nataka kubadilisha mindset ya watu wetu, viongozi wetu, kuhakikisha kwamba sasa tunamsaidia rais wetu katika kuhakikisha tunatekeleza kazi zetu, lakini kukiimarisha chama. Lakini la tatu, kuna changamoto mbalimbali, masuala ya maji. Vijiji vingi sana bado havina maji. Rais wetu amejitahidi kuleta maji, lakini kama mnavyofahamu kwamba keki ya taifa huwa ndogo, kwa hiyo inabidi ugawe sehemu mbalimbali. Lakini naamini kwamba kwa awamu hii nyingine ambayo inaenda awamu ya pili, tuna hakika kabisa kwamba tatizo la maji tutalisogeza kwa kiwango kikubwa sana. Najua kuna agencies zimeanzishwa za maji vijijini, lakini kuna swala la barabara za vijijini. Mwaka jana kulikuwa kuna tatizo kubwa sana la mvua. Mvua ilinyesha sana, imeharibu miundombinu. Naamini kabisa kwa kama nitapita na chama changu kitashinda, naamini kabisa tutakuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha tunatekeleza ahadi ambazo zitakuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa sasa kwa kuimarisha barabara. Mfano hapa mjini, hapa ni mjini, tunahitaji kuwa na barabara za lami, lakini tuna barabara moja kubwa sana ya kutoka Manyoni kwenda Sanza, kupita Heka, Chikola na inatokea Dodoma. Ni barabara kubwa sana. Ndugu zangu, watani zangu Wasukuma wengi sana ambao wanakaa maeneo hayo wanaenda Shinyanga wanaitumia ile njia. Tunaamini kabisa kwamba haya ni maeneo ambayo tunahitaji kuyapa kipaumbele. Ikiwezekana hata tusukume tuweze kupata hata lami ili wale watu waweze tuunganishe sasa wilaya Manyoni na mkoa wa Dodoma kwa kupitia hilo eneo. Swala la elimu ni tatizo vile vile, hasa hasa mimba za utotoni, mimba za mashuleni. Lakini tuna tatizo vile vile masuala ya madawati mashuleni. Rais alikuja na mkakati wa kuboresha madawati. Nakumbuka tulitengeneza madawati mengi sana, lakini mnakumbuka kwamba kila siku population inaongezeka. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nahitaji vile vile kulifanyia kazi. Lakini swala la ufaulu vile vile, hasa hasa shule zetu za kata, kuna tatizo swala la hostel, na ni eneo ambalo nataka kuliangalia vizuri, hasa watoto wetu wa kike. Unakuta wanapata mimba kwa sababu mazingira magumu, wanakaa nyumbani, mazingira kujisomea ni magumu. Haya ni maeneo ambayo tunahitaji kwa kweli kuyafanyia kazi. Lakini kuna swala la afya. Rais wetu amefanya makubwa sana swala la afya, vituo vingi vimeboreshwa na kadhalika, lakini tunahitaji kuangalia sasa mapungufu hasa katika ngazi za vijiji, ili kuhakikisha vijiji vyote viwe na dispensary, ili mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wazee waweze kupata huduma kwa ukaribu zaidi.
Nadhani makundi kwako wewe utawashirikishaji wenzako, hasa mbunge aliyopita ambaye alikuwa mbunge, kuondoa makundi ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anataka yatoke.
Yeah. Kwanza niwatoe shaka. Bahati nzuri hata leo hii tuna vijana wengi ambao tuligombea nao wamekuja kuniunga mkono, lakini tumefungua kundi letu la WhatsApp la wagombea wote na wapo very positive katika kuniunga mkono, na wameahidi, na wengine leo wamefika, lakini wameahidi kwamba kwenye uzinduzi wetu ambao tunategemea kufanya mwezi ujao takriban wote watahudhuria. Lakini pili, wameahidi kwamba watafika kwa ajili ya kunisaidia katika kufanya kampeni. Na ukitaka kujifunza, tuna magrupu yetu ya WhatsApp, unaona kabisa jinsi walivyo very positive. Hawana shaka na ushindi wangu kwa sababu wanajua wananiamini, na bahati nzuri ni kwamba sisi ni wamoja, tunataka kuhakikisha kwamba tunaisogeza Manyoni mbele, tunahitaji Manyoni mpya.